Sasa tunaendelea na utaratibu mwingine unaofuata ni wa kusikia neno. Tutasikia neno kutoka kwa paroko, neno la shukrani, na akimaliza paroko kutoa neno la shukrani atamkaribisha mkuu wa shirika Tanzania na atatoa neno la shukrani. Akimaliza atamwalika Mhashamu Askofu Mkuu aweze pia kutoa neno, na akimaliza askofu mkuu kwa neno atatubariki. Baada ya baraka tutakuwa na picha ya pamoja kwa mapadre wapya kwa makundi kadhaa, kwa sababu ni wengi wengi, tutafanya walau machache, mengine baadaye. Mapadre wapya na askofu mkuu pamoja na mapadre wa Augustiniani wote kwa pamoja. Baadaye mapadre wapya na mapadre wengine walioshiriki katika misa hii, na kwa upendeleo tutatoa mapadre wapya na mapadre wapya wenzao waliopata tarehe 22, samahani, tarehe 20 mwezi huu wa 8 kule Shinyanga, ambao nao pia ni wa Augustiniani. Basi watakuwa na picha yao upendeleo hapa hapo baadaye. Lakini kwanza tuanze kwanza na neno la shukrani. Tumwalike paroko aweze kusema neno la shukrani, na akimaliza aweze kumkaribisha mkuu wa shirika, na baada mkuu wa shirika atamwalika askofu mkuu.
Wana meremeta, wana meremeta, mwasha mwana meremeta, mapadre wana meremeta, mashemasi wana meremeta, watawa wana meremeta, waumini wana meremeta, na kwaya mna meremeta, kanisa lina waka waka. Wana meremeta, wana meremeta. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, mkuu wa shirika la Augustiniani hapa Tanzania, natambua vile vile uwepo wa Baba Dekano wa eneo hili, mapadri wote, mashemasi, watawa, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa wito, kwa kuwapata hawa mapadri wapya. Tunasema asante Mungu. Nimshukuru sana Mwashamu Baba Askofu Mkuu kwa adhimisho hili takatifu ambalo limefanya tuwapate hawa mapadri wapya. Katika hili tumebahatika sisi kama wana Mavurunza kuweza kushuhudia namna ya kumpata padri. Baba Mwashamu, nadhani hawatakosa tena lile swali, padri anapakwa mafuta mdomoni au masikioni? Watajua saa hizi ni mikononi. Kwa hiyo tulikuwa makini kusikiliza. Tunashukuru sana baba. Lakini vile vile tuwapongeze mapadri wapya kwa daraja takatifu. Tunawakaribisha sana katika urika wa upadre. Kama nilivyoanza kwa kuimba wimbo ule, leo tumewashangilia sana. Na tunamwomba Mungu kila siku tuwashangilie, ili tusije tukawapiga mawe, ila tuwashangilie. Wakati Baba Mwashamu anatoa homilia, hasa sehemu ile ya kujitambua, liliniingia sana hilo, likanikumbusha hata malezi yangu. Nakumbuka mlezi wangu alikuwa ananiambia, ukisha kuwa padri hawatakuuliza ulipata maksi ngapi, Watakachotafuta ni huduma. Kwa hiyo watu ukisema nilikuwa nakuwa wa kwanza kila siku darasani, haitawasaidia waumini hao. Ila nahudumia vizuri na najitambua ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo somo la kujitambua ni somo muhimu sana kwetu sisi sote, na hasa katika wakati huu ambapo mtaguso katika hati yake sema Gaudium et Spes, tafsiri ya moja kwa moja, furaha na matumaini. Nasema tusome alama za nyakati, na katika kusoma hivyo tunahitaji sana unyenyekevu. Kama unajitambua, utatambua hata makosa yako, na ukitambua makosa yako utakuwa tayari kusahihishwa. Lakini kama hujitambui, ukikosea wakakuonya, wakakuambia umekosea, utaona kama wanakuonea, na matokeo yake utaendelea kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo Baba, tunakushukuru kwa homilia, na tunamwomba Mungu aendelee kutujalia neema hiyo ya kujitambua, tujitambue zaidi na zaidi, hata sisi, hasa sisi, na tumwakilishe Kristo mwenyewe ambaye yeye ni mtakatifu na vile vile ni mnyenyekevu mkubwa. Waumini wapendwa, na sisi vile vile tunawaalika mtuombee, na mara nyingi mtusaidie tuishi wito wetu ili msije mkatupotosha. Kwa hiyo tumewapata mapadri hawa, tumewashangilia sana, lakini tusije tukawapoteza tena. Basi tuwaongoze, hata wakizubaa sehemu fulani, piga kofi nyumbani kwenu kule, karudi kwenu, ili waweze kutuhudumia inavyopaswa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi nyote mapadre mliofika hapa Mavurunza. Tumefurahi sana kuwaona, na nadhani kwangu mimi tangu nifike Mavurunza ni mara ya kwanza kuona mapadri wengi hivi. Na kwa sababu hiyo tunawashukuru na tunawapongeza kwa moyo wenu huu wa upendo kuja kutuona na kushuhudia tukio hili takatifu. Asanteni sana mapadri. Tulikuwa na mashemasi wa kutosha vile vile, tuna watawa na waumini wa kutosha kutoka sehemu mbalimbali. Wote hawa mmefika kushuhudia na kuwapongeza hawa mapadri wapya katika kanisa la Mungu. Ni washukuru wanakwaya kwa kata parokia, mmeimba kwa uchangamfu, hamjaimba kama mnaomboleza, mmeimba mkifurahia, ukijua kwamba mmeadhimisha maisha yenu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hamuumwi, hamna malaria wala typhoid. Niwashukuru waumini wa Mavurunza kwa kazi kubwa mlioifanya, hasa kwa ushirikiano wenu na sisi mapadre kufanikisha jambo hili. Ni ushirikiano huo ndio maana tumeweza kufikia tulipo. Na kama tumeweza kufaulu, tusijidai, ila tumuombe Mungu na kumshukuru sana kwa sababu ndiye aliyetuwezesha katika hilo. Niwashukuru vile vile wanafamilia kwa uvumilivu, kwa yote, na vile vile kwa kuwatoa hawa wawili ili waweze kutumika katika kanisa. Asanteni sana wanafamilia. Kwa namna ya pekee namshukuru mkuu wa shirika pamoja na shirika kwa ujumla kuchagua parokia Mavurunza kwamba tukio hili lifanyike hapa. Asante sana baba. Juu ya shirika siwezi nikasema chochote. Sistahili kulegeza gidamu ya viatu vya mtu huyu anayekuja. Namkaribisha sasa. Karibu baba.